7 na kuendelea mbele kidogo. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuweje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Kwa maana Wayahudi na Wasamaria hawatengamani. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye akupe maji yaliyo hai. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, Baba uliye mwema sana Mungu, asante Bwana kwa ajili ya kusanyiko hili, kwa sababu mtu wako huyu mtoto wetu Linda Sadiki umemtoa katika maisha haya. Asante Mungu wetu wa mbinguni, naomba ukawabariki wote wafiwa na wengine wote waliokusanyika mahali hapa. Alikuwa ni mwanafunzi Mungu ambaye tulitegemea urithi wa baadaye Mungu, lakini imekupendeza kumchukua kwa ajili ya saa hii Mungu. Tubariki tunaposikiliza maneno yako matakatifu, neema yako ikaendelee kutufunika. Asante kwa ajili ya wafiwa hawa. Ameni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwasalimie. Naomba niwasalimie. Naomba niwasalimie. Wanaume, naomba niwasalimie huko mliko huko. Maneno haya tuliyoyasoma, Yesu alipokuwa anatembea alifika mahali wanafunzi wake walikuwa wamekwenda kununua chakula. Alifika penye kisima ambacho kilichimbwa na Yakobo baba yetu. Sasa ilikuwa ni muda wa saa 6. Kwa neema ya Mungu mwanamke mmoja akawa anashuka kwenda kuteka maji pale. Sasa yule mwanamke alipofika pale, Yesu akamwambia nipe maji ninywe. Alishangaa kwa sababu alikuwa ni Msamaria. Wasamaria walikuwa ni watu ambao hawatengamani pamoja na Wayahudi. Anashangaa yule mama, anasema kwamba unasema nipe maji haya, mbona sisi hatushirikiani? Mbona sisi tuko tofauti tofauti? Yesu anasema kwamba kama ungelijua kwamba ni nani anayekuomba maji haya, ungelimpa maji na kupe maji ya uzima. Akasema hivi, maji haya wewe huna hata chombo cha kuchota, ukiteremka pale chini huna chombo cha kuchotea. Hata baba yetu Yakobo alikuwa anakunywa maji hapa, anawachotea hata wanyama wake hapa hapa. Lakini Yesu anasema nipe maji haya ninywe, ili nikupe maji ambayo hutaona kiu tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama yule hakuelewa kwamba Yesu angeliweza kumpa maji ambayo atasahau kunywa, hatakuja tena kuteka mahali pale. Baadaye yule mama yule aliendelea naye kama mwanasiasa kidogo pale, anazungumza na Yesu. Ilifika mahali yule mama yule, ilifika mahali yule mama yule, yule mama yule akaelewa, akasema naona kwamba wewe ni nabii, ni nabii. Akasema naomba unipe maji hayo. Yesu akasema nitakupa maji haya, lakini ukamchukue mume wako mwaje hapa, maana yake mnywe wote. Yule mama akasema mimi sina mume, sina mume. Yesu akasema umejibu vizuri, umejibu vizuri, una waume watano, hata huyo wa sita ambaye unaye naye si mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka kutuvuta tuje kwake. Yesu anataka kuzungumza kwa jinsi ya maneno haya. Yule mama anamvuta aje kwake ili apone katika matatizo aliyokuwa nayo, maana alikuwa ni mnyang'anyi wa waume wa wengine, apone. Lakini baada ya kupona anaona kwamba afadhali apone, afadhali akubaliane na Yesu apone, asije kunywa maji tena hapa, apate maji ya uzima wa milele. Akubaliane na Yesu katika maisha yake, awe ni mtu ambaye anakubaliana na Yesu. Anasema kamuite mume wako. Lakini baada ya hapo hakukomea hapo, ilibidi akimbia akawachukue wenzake wote katika kamji, waje pale, waje pale wamsikilize Yesu.
Ndipo watu wakasikia maneno ya Yesu, wakapata wokovu kutoka kwa Yesu. Haleluya! Yesu anapokuita baba, Yesu anakuita kama alivyomuita yule Msamaria. Ile ilikuwa ni dhambi aliyokuwa anaikatalia. Yesu anakutaka ufungue moyo wako, ukubaliane na Yesu. Yesu akikuita, Yesu akikuita utakuwa mwanaume kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa ni mwanaume ambaye huna papara papara yeyote. Hata ukipita huko, hata wenzako hakuna atakayekuonea huruma, atakayekuonea wivu. Wote watakuonea huruma kwamba we ni mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Baliko abanyambala bamo pakipanga pene abanine bikutilinga uju asamaga mmatwahobokaga tukupya kunonga ja bakasi betu, tukupya uju pamo kunonga ja bupalapala pamo mpalapala ikupururuka buke pakilo ikutubinda buke twebanine pakilo twasalinga asamaga twahobokaga. Yesu anamuita. Yesu anaita kwamba upumzike. Watu wenzako pale wasione ni kero, wenzako wasikuone wewe ni mbaya, wakuone ni mzuri. Mama yule alionekana ni mzuri, alionekana ni mzuri baada ya kuona kwamba Yesu ni mzuri. Akina mama, Mungu anapokuita anakuita usichelewe kuja kwa Yesu. Usihangaike, hangaike, hangaike. Anakutoa katika hali ya kupurukushani purukushani hiyo hiyo. Anataka kukutoa katika hali ya kutokulala kwa ajili ya wanaume wa wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kukutoa kabisa, uondokane, umfuate Kristo. Mwe kumfuata Kristo kuna uzuri, kuna uzuri kabisa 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 kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.